Klabu ya soka ya Simba Sports Club mara baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Fountain Gate ambayo mchezo ulitamatika kwa sare ya goli 1-1. Afisa huyo amezungumza juu ya maendeleo ya timu hiyo, lakini namna ambavyo washabiki na wapenzi wadau wa klabu ya Simba wanapaswa kuwa katika kipindi hichi ambacho maneno yamekuwa mengi sana kutoka kwa wapinzani ambao ni Young African Sports Club, ya kwamba ni timu ambayo imekuwa ikiwananga na ikiwasema vibaya. Kwa hiyo so far ameeleza kwamba pointi moja ni gap la pointi moja ambalo kimsingi hawatakiwi kupoteza focus yao. Wanachotakiwa ni kuhakikisha wanajiandaa vizuri kwa ajili ya mechi zijazo za NBC Premier League. Na tukizungumzia kuhusiana na performance kubwa ambayo ipo hapo mbeleni na kila kitu ambacho kinafanyika kwa niaba ya Simba ni kuhakikisha wanapata points tatu muhimu, wanapata matokeo ambayo yatakwenda kuisaidia klabu hiyo ili kuweza kuwa bora zaidi. Tunatambua vizuri juu ya situation na competition ya ubingwa this season imekuwa ni ya kipekee sana. Timu nyingi zinaonekana zikiwa serious, Young Africans, Azam Football Club, lakini pia tunatambua vizuri uwepo wa Singida Black Stars, nao wako vizuri katika mbio za ubingwa kuhakikisha nao wanafanya kila kitu ili kuweza kumaliza katika hatua ile ya juu ya michuano hiyo, na ni kitu ambacho kinawezekana, it is possible in one way or another. Of course tunazungumzia pia juu ya uwepo wa Azam Football Club katika title race. Ni timu ambayo bado iko vizuri na uwezo wa kupambana na wachezaji wengi wazuri wakina Jibril Sillah, Faisal Salum, of course Zuzu, wapo wachezaji wengi kana Sahadun wenye uwezo wa kuipambania na kuipigania Azam Football Club. It is possible kwamba unaweza kupata matokeo mazuri na this time around kikosi kinajiandaa vizuri, na kikosi cha Simba nakizungumzia kinajiandaa vizuri ili waweze kufanya vizuri katika mchezo ujao dhidi ya JKT Tanzania, moja kati ya timu ngumu, timu yenye wachezaji wengi wazuri, na ni timu ambayo of course ni competitive, ni timu yenye masters wengi wa kutosha na so far.